Kabla hajafuta na mambo mengine kuendelea, actually mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwa baadhi ya wasanii ni kuhusiana na tuzo za muziki TMA kwa mwaka 2022 ambapo vipengele vimetoka. Sasa kwenye vipengele kumeonekana kwa baadhi ya wadau vina mapungufu kutokana na kazi za wasanii. Mmoja wapo alikuwa ni BABALEVO, ambapo leo pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kueleza kile ambacho yeye alikuwa anaona kama ni mtazamo wake kwa hizi tuzo za mwaka 2022. Sasa kukawa kunatafutwa mchawi ni nani, kwa sababu watu wote ambao walikuwa wakitafutwa walikuwa wanasema wao hawahusiki. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa BABALEVO ameshare note fulani hivi ambayo inasomeka: DJ wa zamani wa kike amehusika kwa asilimia kubwa kuvuruga utaratibu wa tuzo, wameanza kutajana. Alafu akaweka emoji za kucheka sana huku mbele. Lakini hii statement ameisindikiza na caption pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, mimi nadhani turudi nyuma, tujipange upya, muda bado tunao, wasione aibu kufanya marekebisho. Hicho ndicho ambacho amekizungumza BABALEVO wakati huu. Lakini nikirudi kwenye ukurasa wa Instagram wa BASATA, wao bado wameendelea kushikilia msimamo wao kwa wale wote ambao wanasema wanataka kuondolewa kwenye orodha ya tuzo hizi hapa. Bado msimamo wao umeendelea kuwa ni ule ule. Kwa hiyo sijajua kama marekebisho yatafanyika kama ambavyo baadhi ya wadau wameomba iwe hivyo au tuzo zitaendelea hivyo hivyo. Lakini hiki ndicho ambacho amekishare BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu DJ wa kike atakuwa ni DJ gani huyu? DJ wa kike wa zamani. Hili ndio limebaki kuwa swali. Kama unamfahamu, tuandikie maoni yako kupitia SamMisago TV hapo kwenye uwanja wa comment. Sasa hivi endelea kutufuatilia kisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Ichague Farasi pia kama kampuni yako namba moja ya usafirishaji. Wana ofa tofauti tofauti kwa ajili yako, na msimu huu hapa wa sikukuu wana Easter giveaway. Unaweza kushinda simu. Wewe fanya mizunguko yako na Farasi, lakini usiache kupita kwenye page ya Farasi pale, kwa sababu wameweka maelekezo yote ya namna ambavyo unatakiwa kufanya ili uweze kushinda simu hiyo hapo. Si hivyo tu, kutoka Farasi pia unaweza kujishindia zawadi kama TV, fridge, smartphone, blender na pesa taslim. We kama abiria endelea kufanya mizunguko yako tu, alafu utakuja kuniambia hapo tarehe 7 ya mwezi wa 4, ambapo ni baadaye baadaye leo, washindi watatangazwa na unaweza kuwa mmoja wapo pia. Fanya hivyo, ichague Farasi kama kampuni yako namba moja ya usafirishaji.